Leo tuko na kabati la milango nne kama unavyoweza kuona. Jamani, kama unaweza kuona kabati letu jinsi lilivyokuwa na mambo mengi sana. Hilo kabati liko na dressing table hapo hapo, kwa hiyo unaweza ukatumia kama kabati, pia ukatumia kama dressing table hapo hapo. Hapo kwenye kioo kwa ndani kuna partition za kuwekea vipodozi kama unavyoweza kuona vyako na hifadhi hapo kwa ndani. Kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo unaweka vipodozi vyako, lakini kioo ni kikubwa. Kioo kama mnavyoweza kuona, kioo ni kikubwa, so hivyo ndivyo tunaofanya. Lakini pia kuna stuli hii hapa, lakini pia kuna drawer kwenye dressing table hapo kuna drawer ambayo hiyo unahifadhia vitu vyako vingine separate kidogo, lakini kuna stuli hii hapa ambayo sasa unatumia kujidressia ukiwa umetulia zako hapa. Umeona bwana, nguo za kukunja tunahifadhi huku mkono wa kushoto kama ni face, lakini vyumba viko vinne vya kutosha tu, so hauhangaiki sana. Lakini pia kwa wale wenye nguo za kuning'iniza kwa maana ya suti ama zingine zingine, zinakuja kukaa hapa. Umeona bwana. Lakini kama haitoshi, chini ya hicho ya hizo nguo za kuning'iniza, chini yake kuna kichumba kingine kimoja ambacho hicho ni kikubwa kwa ajili ya kuwekea mashuka. Umeona bwana, mashuka yanakaa hapo ndani. Chini tena kuna drawer yake moja kama mnavyoweza kuiona. Hizi ni kazi ambazo zinapatikana ndani ya Kamondo Furniture, na wateja wamechagua sisi Kamondo Furniture ndio wanafurahia kupata vitu kama hivi. Asante sana mteja wetu Christina kutoka Mbezi kwa Msuguri kwa kuchagua sisi Kamondo Furniture na kuhakikisha tunakuwa chaguo lako namba moja kabisa, hasa ilipofika swala la furniture. Na sisi tunahakikisha tukuangushe. Asante, tunakupenda. Ciao, karibu sana.